Baada ya safari ya mkoani Kigoma na kukamilisha kile mlichokifuata, sasa mmewasili mkoani Tabora. Tuambie kwanza safari ilivyokuwa kutokea Kigoma kuja Tabora na namna ambavyo mmejipanga kama Simba Sports.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tabora. Yes, safari ilikuwa ndefu kutoka Kigoma hadi Tabora, lakini muhimu ni kwamba tumefika salama na tumefika wachezaji wetu wote wakiwa katika hali nzuri ya utimamu mwili. Asubuhi ya leo kabla ya kuanza safari kutoka Kigoma tulifanya mazoezi pale Kigoma kwa ajili ya recovery. Baada ya hapo tukaingia kwenye basi na kuanza safari ya kuja Tabora. Tumefika Tabora usiku huu, wachezaji wanakwenda kupumzika, na kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama itakuwa ni siku ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuelekea siku ya Jumanne ambayo itakuwa siku ya mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Niwaambie tu wana Tabora ya kwamba Simba yao imefika. Niwaambie wana Tabora kwamba Simba yao imewasili. Niwaambie wana Tabora kwamba Simba yao iko katika mji wa Tabora, mji ambao una historia pana, una historia kubwa na una historia tukufu na Simba Sports Club. Huwezi kuitenganisha Tabora na Simba Sports Club. Kwa hiyo tuko hapa Tabora kwa ajili ya kuja kuwapa raha mashabiki wetu wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie mashabiki wa Simba hapa Tabora wajivunie timu yao iko hapa Tabora na waiunge mkono timu yao Simba Sports Club. Mechi itakuwa ni ngumu dhidi ya Tabora United, tunafahamu hilo. Wa Tabora United ama Kitayose tunawafahamu kwa jina hilo kabla hawajabatizwa. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Kitayose imeundwa na wachezaji mahiri, ina kocha mzuri, lakini vile vile ina utawala mzuri. Tafsiri yake ni kwamba mechi ya tarehe 6 dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini Simba Sports Club tunataka kuchukua alama 3 katika mchezo huo dhidi ya Tabora. Ni mechi ngumu sana, lakini kwa malengo ambayo tunayo, morali ambayo tunayo na commitment ambayo tunayo, tunaamini kabisa kwa msaada wake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua alama 3. Kama tumeua sokwe, nyuki ni nani wa kutusumbua? Simba Sports Club. Na kampeni yetu iko very clear, ni kushinda michezo minne yote ya kanda ya Ziwa. Tumeshaanza na Mashujaa FC, tumemfanya vibaya, tumechukua alama 3. Sasa ni muda wa Tabora, na wenyewe mwendo ni ule ule, wembe ni ule ule, ni kipigo kuchukua alama 3. Lakini lazima tuwe wa kweli ni kwamba mechi ni ngumu. Ni lazima wana Simba, wana Tabora na mashabiki wote wa Simba tusimame kwa pamoja, twende tukaandikisha alama 3.
Zaidi ya kilomita 425 hivi kwa barabara kutokea Kigoma mpaka mkoani Tabora. Jana ulizungumza mwenyewe kwamba kuna kipande kirefu kidogo cha rough road ambacho kimsingi lazima kuna namna hali ya wachezaji kwa usafiri, kwa sababu ni parefu, kuna namna italeta mchoko. Mwalimu Benchikha, labda pengine mkiwa barabarani na hali ile ambayo mlikuwa mnapitia, kuna namna yoyote alikuwa anaeleza?
No, alikuwa ana enjoy tu. Unajua mazingira mengi ambayo anakutana nayo hapo barabarani ni tofauti kabisa na mazingira ambayo amekulia yeye amekaa yeye. Sasa alipokuwa anaona vile barabarani na nini, ni kama adventure fulani hivi, ni kama utalii fulani hivi, akawa ana enjoy, anachukua simu yake anapiga. Kwa hiyo ilikuwa ni full of fun, ame enjoy kweli kweli.
Manake safari hii haina madhara yoyote kwa wachezaji kimsingi.
Haina madhara kwa sababu tulishaifahamu na kabla ya kuondoka tukafanya mazoezi kidogo. Kwa hiyo tulifahamu kabisa ya kwamba tunakuwa na safari. Unajua kitu chochote madhara yake huwa yanaanzia kwenye akili. Saikolojia ikishakuwa mbovu, ikishaathirika, ikishakuwa damaged, basi hata mwili wenyewe unakuja kuathirika moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tumeshajiandaa kiakili kwamba tutasafiri kilomita nyingi kutoka Kigoma kwenda mpaka Tabora. Kwa hiyo haijakuwa na shida yoyote wala usumbufu wote. Mashujaa wetu Simba Sports Club wamewasili hapa salama, na hata kama mechi ingekuwa ni usiku wa leo bado wangeweza kucheza kwa ubora na utimamu wa hali ya juu.
Yaani muda huu mliofika,
Yaani tungeshukia Ali Hassan Mwinyi hapo, sisi tulikuwa tuko tayari kwenda kuubonda.
kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza mchezo huu, umesema kama mliweza sokwe mtashindwa vipi na nyuki? Nafahamu, lakini Nyuki namna ambavyo wakiamua kuweka umoja
Hata sokwe akiamua kuweka umoja wanakuwa ni hatari, na hata nyuki wakiamua kuweka umoja wanakuwa ni hatari, lakini ni hatari dhidi ya nani? Ndio swali la msingi sana hapo. Sasa tumeua sokwe, tumemuua vibaya vibaya, hatuwezi kushindwa kwenda kumwangamiza tena nyuki mwenyewe anatengeneza kakitu katamu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nyuki tu, yani sio umeelewa
unakuja kuja
yani unamchovya kwenye asali yake, kwa hiyo hatusumbui.
yake. Ratiba yenu kwa namna ilivyo, manake baada ya hapa mnakwenda tena mkoani Mwanza. Kuna mechi mbili ambazo tayari rasmi imetangaza kwamba mechi yenu itachezwa Mwanza dhidi ya Azam. Kwa namna ilivyo back to back, hapana shaka ndio maana imepelekea mkaona jana baada ya mechi timu ifanye mazoezi na asubuhi ya leo ifanye mazoezi kabla ya kuondoka.
Ya, ratiba iko tight, yani ni mechi safari, mechi safari, mechi safari, mechi safari. Na ndio maana baada ya kupiga hesabu za kiutawala tukasema mechi yetu na Azam ni bora tukaichezee CCM Kirumba pale Mwanza. Tukimaliza hapa tarehe 6 inshallah, tarehe 7 tunaondoka, tarehe 8 recovery, tarehe 9 mechi. Sasa at least kutoka Tabora kwenda Mwanza ni pafupi kidogo kuliko kutoka hapa uitafute Dodoma, ukachukue ndege uende mpaka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam ukacheze mechi, urudi tena Mwanza, ingekuwa ni mateso bila chuki. Kwa hiyo tukapiga hesabu hapo tukasema no, hii mechi yetu na Azam wacha tujirahisishie kazi sisi wenyewe. Ndio maana tukaiweka Mwanza, na tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Wakazi wa Mwanza wameipokea mechi, na mimi niwaambie tu ya kwamba mnyama ataingia Mwanza tarehe 7, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama. Kuanzia tarehe 7 hiyo itakuwa ni mchaka mchaka wa kupita hapa na kule kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba. Tunachokitaka tarehe 9 katika dimba la CCM Kirumba, twende tukaujaze uwanja wa CCM Kirumba. Yaani wana Mwanza, wana wa Shinyanga, watu wa Geita, watu wa Musoma, watu wa Simiyu, watu wote tukutane CCM Kirumba tarehe 9 ya mwezi huu wa pili, baada ya kufanya sherehe kubwa hapa Ali Hassan Mwinyi.
Maana unaadhirisha kwamba kispika kitatua Mwanza.
Ya, lazima tufanye, ni mechi yetu na ni mechi kubwa, ni Mzizima Dabi. Sasa lazima tuipe heshima yake, na heshima yake ni hamasa, ni kufanya huu mchezo uwe mkubwa na uwe na thamani.